رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Kwa aya tuliyoitangulia kuisoma, tuna maudhui ndani yake kwa jina pata maudhui tulionayo kwa leo, nailu hubbillah wannas, pata mapenzi ya Mungu na watu. Hii ndiyo maudhui tulionayo leo, nailu hubbillah wannas, pata mapenzi ya Mwenyezi Mungu na ya watu. Hii ni maudhui ambayo si rahisi kwa yoyote ambaye yuko katika ulimwengu aipate maudhui kama hii, awe ameifanyia kazi na akayapata haya yaliyomo katika maudhui hii. Kwa hadithi maarufu ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni jawabu la kumjibu bwana mmoja aliyekuja kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili ujue wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya kidunia isipokuwa ni starehe za kuhadaa. Sasa kwa hizi starehe za kuhadaa ukizitambua, ndiyo utajua namna ya kupata mapenzi ya Mungu na mapenzi ya watu. Lakini mara nyingi katika maisha tunayoishi, ima upate mapenzi ya watu zikuandame hasira za Mwenyezi Mungu, ama upate mapenzi ya Mwenyezi Mungu zikuandame hasira za watu. Haya ni mambo ambayo ndivyo yalivyo katika ulimwengu. Sasa kwa hadithi ya Bwana Mtume imetuweka mahali ili sisi tupate zote mbili, mapenzi ya Mungu na mapenzi ya watu. Hadithi yasema hivi: An Abil Abbas Sahal bin Sa'd as-Sa'idi, ikitokana na Abil Abbas Sahal mwana wa Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu qala, asema jaa rajulun, alikuja mtu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, mpaka kwa Mtume rehma na amani zimshukie. Bwana huyu alipokuja kwa Mtume, faqala, akasema ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, dullani, nijulishe mimi, ala amali, Atanipenda. Amali hiyo ukishanijulisha Bwana Mtume na nikaifanya, Mwenyezi Mungu atanipenda. Wa ahabbani nnas, na watu nao watanipenda. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumjibu bwana huyu aliyemuomba apewe mafunzo ya kufanya jambo litakalomfanya yeye awe mahbubu inda Allah wa mahbubu inda nnas, apendeze kwa Mungu na apendeze kwa watu. Mtume akamwambia izhad, izhad fi dunya, ipe mgongo dunia, yuhibbaka Allah, Mwenyezi Mungu atakupenda, atakujaza mapenzi yake. Izhad fi dunya, ipe mgongo dunia, yuhibbuka Allah, Mwenyezi Mungu atakupenda. Wazhad, na uyape mgongo ma inda nnas, yaliyomo kwa watu, yuhibbaka nnas, watakupenda watu. Hadithi imepokewa na Ibn Majah bisanadin hasan, kwa sanad iliyokuwa nzuri. Neno hili izhad, toa mgongo, azuhud ni nini? Kwa lugha kifupi, azuhud ni kujiweka kando na kitu, kujiepusha na kitu. Na hapa wamesema wanavyoni, tarku zuhud ni kuacha ma la yahtaju ilayhi au ma la yuhtaju ilayhi min ad-dunya, ambacho hakitohitajika katika dunia ya mwanadamu. Wa in kana halalan, hata kama ni halali kitu kile ikawa si haja kubwa kwa mwanadamu katika maisha yake anayoishi hapa duniani. Hapo mtu akikiacha anaambiwa amefanya azahada au azuhud, kuepuka kile kitu ambacho si msingi, ukakiacha si msingi wa maisha yako. Ukikikosa huna lengine ambalo ati itakuwa umekosa, hiyo itakuwa ni zuhud, na hapo ndiyo maana ya kilugha. Sasa asema wal ikhtisar, na kwa ufupi, na kufupisha mwanadamu ala kifaya, kwa yale mambo ambayo yenye kumtosheleza, yani akiwa yeye atashughulika na maisha yenye kumtosheleza kwa siku yake na maisha yake ya kuendelea, huyo mtu ataitwa zahid. Kuangalia mimi nahitaji ya chakula, atafute chakula chake. Mimi nahitaji ya kupata elimu, atafute elimu. Mimi nahitaji kufanya ibada, afanye ibada. Mimi nahitaji kuoa, aoe. Mimi nahitaji kulea, afanye juhudi, alee, afanye yale mambo ya kimsingi, akang'ang'ana nayo yale ambayo ni kifaya lihayatihi, huyo ataitwa zahid. Kisha ndipo mtu huja akafikia katika wara, na wara ni kule mtu kuepuka shubahati moja kwa moja. Wanavyoni wamesema wa aqalu nnas, na mtu mwenye akili zaidi ni yule ambaye yuko au ni wale ambao azuhad, waloipa mgongo dunia. Liannahum, kwa nini wameitwa ndio wenye akili zaidi? Wanasema wanavyoni, liannahum, kwa sababu wao hao zuhad, na hadithi ikasema Mungu atampenda mtu kama huyo, Na watu watampenda mtu kama huyo, ni kwamba wao hawana jengine, ma ahabbu illa ma ahabba Allah, hawakupenda kengine isipokuwa alichokipenda Mwenyezi Mungu. Hao ndio watu wenye akili zaidi. Wanasema wa aqalu nnas az-zuhad, wenye akili katika watu ni wale mazahidi. Kwa nini? Ma ahabbu illa ma ahabba Allah, hawakupenda kitu kingine isipokuwa alichokipenda Mwenyezi Mungu. Wama karihu, wala hawakuchukia illa ma kariha Allah, isipokuwa alichokichukia Mwenyezi Mungu. Ukipima kwa maneno haya, ni kweli ndiyo wenye akili ama sio wenye akili? Ndiyo wenye akili. Mwenye akili ni yule ambaye amekipenda kile Mungu alichompendelea akifanya na akakichukia kile ambacho Mwenyezi Mungu amekichukia kwake yeye kikifanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuchukilii wewe kitu isipokuwa kina madhara kwako, na hakupendelei kitu isipokuwa kina manufaa kwako, na atendaye la manufaa ndiye mwenye akili zaidi kuliko anayetenda la madhara likamdhuru mwenyewe. Hadithi kama hii ni hadithi kubwa mno, hadithi ambayo lau wanadamu wataifanyia kazi, lawajadu dunya fi aidihim, lau watu wataifanyia kazi wangeliipata dunia iko mikononi mwao. Lakini walipokosa kuifanyia kazi hadithi hii, wamejipata walikimbilia dunia, hata ncha hawajaipata, bali dunia imewashika wao. Ukifanya azahada au ukiwa na zuhud, dunia itakuwa mkononi mwako, lakini ukikosa zuhud, wewe utakuwa mkononi mwa dunia, na ukiwa mkononi mwa dunia, tusrifuka kama tasha, dunia itakupeleka vile itakavyo, itakuzungusha vile inavyozunguka, lakini ukiwa nayo wewe mkononi, basi utaipeleka utakavyo. Henda pengine mtu akafikiria, basi sikupata mali yote, nikiwa na mali ya kila aina nitakuwa nayo dunia nayo mkononi. Hunayo mkononi, wewe uko mkononi mwa dunia. Sikiliza maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullah, na ili ujue kwamba zuhudi ni kitu cha manufaa kwa mwanadamu na dunia itakuwa mkononi mwako. Wako wapi kina Imamu Shafi'i? Washaenda mbele za haki, lakini ni zama gani za pita hawatajwi kina Imamu Shafi'i? Zama zenda zikirudi, lakini watu huwataja kina Imamu Shafi'i kwa mazuri yao. Ni nini? Ni kwamba dunia waliitia mkononi, dunia haikuwatia wao mkononi. Wamekufa kitambo kina Imamu Shafi'i, lakini mwanachuoni yoyote anayesimama atasimama amsifu Imamu Shafi'i, atasimama amsifu mwanachuoni huyu Imamu Ahmad, Abu Hanifa, Maliki na wengineo, kina Ishaq bin Rahawayh na wengineo, wakawa wanasifiwa na kila jili inayokuja. Liannahum zahadu fi dunya, ni kwamba wao waliipa mgongo dunia, ndiyo mpaka leo wanaokuja katika ulimwengu wanawakumbuka hawa. Maneno ya Imamu Shafi'i yanasema, waman yadhuqi dunya, na yoyote ambaye atakayeionja dunia, fa inni ta'imtuha, Nimeila hasa dunia. Imamu Shafi akwambia yoyote ambaye ataona kwamba ameionja dunia akae akijua mimi nimeila hasa hiyo dunia. Maneno mazito ya Imamu Shafi asema wasiqa ilaina, na hiyo dunia ilichungwa ikaletwa kwetu sisi, ikaja adhuha wa adhabuha, ikaja dunia na ladha yake na adhabu yake. Ilikuja kivyote ilipoletwa kwetu, ikaja na utamu wake na mateso yake. Falam ara, basi mimi sikuona illa ghururan wa batila, sikiona kingine katika dunia isipokuwa ni kuhadaika kwa mambo ya kidunia wanadamu, wa batilan, na mambo ambayo ni batili. Kama laha fi dhahri lfalati sarab, kama ambavyo kumeenea katika janga mangati, katika jangwa mangati. Tunajua mangati, sarabu, yale maji maji unayoyaona ukiwa katika jangwa, waangalia kwa mbali wayaona maji, ukifika hakuna maji, wayaona mbele. Ni hali ambayo hata ukisimama barabarani ikiwa ni mbali na jua lapiga, utaona kuna maji maji mbele, mangati zile. Ukifika haipo, iko mbele. Ndivyo mwanadamu alivyo na dunia, akimbilia, akifika pale aona si pale, ni pale mbele. Akifika pale aona si pale, ni mbele tena, ni mbele tena, hata yatihi lmaut, mpaka yamfikie yeye mauti. Ndiyo maana ya maneno ya Imamu Shafi rahimahullah pindi aliposema falam ara illa ghurura wa batila, sikuona katika dunia isipokuwa ni hadaa na batili. Kama laha fi dhahri lfalati sarab, kama ambavyo kumeenea katika jangwa mangati ambayo ni hadaa kwa viumbe wakati wakiona, kuona ni maji lakini si maji. Kwa hivyo dunia utaona ni manufaa ukiipigia makamama, kumbe hakuna kitakachokunufaisha. Nasema fa in, basi ikiwa tajtanibaha, utaiepuka hiyo dunia, kunta, utakuwa mja kama wewe, salaman li ahliha, uko salama kwa walimwengu. Ikiwa utajitia kuiepuka dunia, utapata salama kwa walimwengu. Kama ukijua, angalieni walioipa mgongo dunia wameishi salama, kinyume na walioikimbilia. Asema salaman li ahliha, utakuwa salama kwa watu wake, kama ambavyo wa in tajtahid, na ukijitahidi, tajdhibaha, ili kuinyakua hiyo dunia. Anasema Imamu Shafi, wa in tajtahid tajdhibaha, ikiwa wewe utakimbilia kuinyakua, naza'tuka, unao watakunyakua na kukupokonya kilabuha, mwambwa wa hiyo dunia. Kuna mambwa wa dunia, wao hulinda dunia kuwa yao, hawataki kuona mtu amewapita kwa mambo ya kidunia. Angalieni maneno ya Imamu Shafi rahimahullah, hawataki kuona mtu amewapita kidunia. Haya ni maneno ya Imamu Shafi, anatuambia fada anka, basi iache hiyo dunia. Fada anka fadlatu umuri fa innaha, acha katika hiyo dunia mambo ya ziada ambayo hayana manufaa kwako. Hakika hilo haramun ala nafsika, ni haramu kwa nafsi yako. Haramun ala nafsi taqiyi irtikabuha, ni haramu kwa nafsi ya mtu mcha Mungu kuyafanya hayo. Ng'ang'ana Utafute yale ambayo ni basic kwako wewe uyatekeleze, ama ziada ni mambo ambayo si wajibu kwako wewe. Ndipo pale Mwenyezi Mungu katika aya alipoyataja kwa urefu akasema, watafakhurun bainakum, kujifakhirisha baina yenu kwa mali na watoto na vinginevyo. Kisha Mwenyezi Mungu akakupigia mfano ili uyajue kama haya alivyoyabaini Imamu Shafi kwamba thumma yahiju fatarahu musfarra, yale makulima yalokuwa yanametameta na kung'aa kwa nani, mkulima akawa anafurahi, kisha huja yakanyauka na yakakauka yakabakia mabua. Thumma yakunu hutama, bakia mabua ikawa takataka. Ndipo pale katika sura nyingine Mwenyezi Mungu akasema faja'alahu ghuthaan ahwa. Mwenyezi Mungu yale makulima, ili kukuonyesha ukilima duniani ni kama huwa unapofananishiwa na dunia na shamba, yale makulima yakishakazi, basi yale mabua huja yakabadilika akawa uchafu tena mweusi. Faja'alahu ghuthaan ahwa. Sasa basi, kwa maneno haya, thumma yakunu hutama, kisha huwa nini? Mabua. Kisha mbona yazungumziwa makulima? Kisha Mwenyezi Mungu husema maneno haya makubwa zaidi, wa fil akhirati adhabun shadid. Tungeliambiwa basi akhira kuna vigunia vya mtama, kuna vigunia vya nini mawele, kuna vigunia vya mchele, kuna vigunia vya hivi, sijui kuna ndizi, kuna nini, lakini umeambiwa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allah wa ridwan wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ni kwamba ukulima wako ufikirie vizuri, utachuma nini katika hii dunia. Ipe mgongo dunia kwa kuyaacha ya ziada yasiyokuwa na manufaa, na uipigie makamama kuitendea yenye manufaa. Ndipo akasema wanavyoni, zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai wal banin wal qanatir almuqantara. Wamepambiwa watu kupenda mambo ya shahawa. Hizo shahawa sasa ndizo ambazo tusipiganie shahawa zaidi. Ziko shahawa za fitra ambazo mwanadamu ameumbiwa nazo, kuoa, kutamani kula, kutamani kuwa na kitu, kutamani kuwa na maska, sio ziada. Sasa mtu anapotamani kama haya mazuri, hiyo ni neema na akayatenda. Anapotamani ya ziada kwa ziada, ziada kwa ziada ni ipi? Ziada ni kupata vingi, thumma tatafakharu biha, kisha ukawa unajifakhiri nazo. Hizo ndizo ziada juu ya ziada ambazo hazitakikani. Sasa ukiwa utafanya hivyo, ndiyo haya Mwenyezi Mungu asema, wama hayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya kidunia isipokuwa ni hadaa, starehe za kuhadaa. Thumma ba'da dhalika idha fariha li ajli almufakharat walmubahat, mtu akifurahi kwa kupata mengi ya ziada kwa ajili ya kujigamba. Niangalieni mna majumba mangapi, nyie mtaishi maskini mpaka lini? Niangalieni mna magari mangapi, niangalieni mna hivi na hivi. Huyu ana hadaa juu ya hadaa na amehasirika. Lakini atakayefurahi kwa kupata hivi ili afanye mazuri, huyo yuko mahali pazuri. Na majumba mangapi afurahi, nina majumba, lakini kwa majumba nilionao kuna maskini wangapi hawana pa kukaa, nimewapa nafasi ya kukaa. Akaunti yangu imejaa kiasi gani, Ni mayatima wangapi ambao wasaidika kutokana na akaunti? Kila anapokwenda kutoa katika akaunti yake yuwafurahi kwa kuwa ana yeye ameweza kutoa katika akaunti yake akaja akausaidia msikiti, ameweza kutoa katika akaunti yake akasaidia kusomesha, ameweza kutoa katika akaunti yake akasaidia wajane. Yuwafurahi kila akenda akifungua, yani akenda akitoa pesa ili kufanya la kheri, yuko na furaha. Wako watu kama hawa ya kwamba kila anapokwenda katika akaunti yake yuwafurahi, sababu kuna maskini alikuja kumlilia hali. Yuwafurahi kwa sababu alisikia kuna mtoto amefukuzwa hana fees, akawa na furaha ya kwenda kutoa katika akaunti yake kumlipia fees mtoto kama yule. Haya ndiyo ambayo mtu atakiwa awe na furaha nayo ya ziada anapoyafanyia mazuri, sio kuwa nayo tu. Furaha yako ni kuwatia mtu kuteja watu katika magari na kuwanunulia marungi. Wako na wengine wana furaha hizo. Mwenzangu, siwezi kukuacha mimi, kila siku utapata robo, kila siku utapata nusu. Hizi mataul ghurur, starehe za kuhadaa. Na ukae ukijua hii dunia uliyoishi, vile ulivyoiishia hii dunia ndivyo utakavyoiishia akhira. Tukua maneno ya Imamu Shafii, mashairi maarufu yanasomwa kila siku. La dara lilmar'i, hakuna nyumba ambayo atakuwa nayo mtu baada almauti yaskunuha, baada ya kifo chake akawa ataikaa, illa alladhi, isipokuwa nyumba ile ambayo kana qabla almauti yabniha, alikuwa kabla ya kifo chake alikuwa akijenga. Hivyo ulivyovipata katika ulimwengu huu, ulikuwa wafanyia nini? Uliijenga vipi nyumba hii ya dunia ili uende ukaishi akhira? Kwa sababu umeambiwa la dara lilmari, hakuna nyumba ya mwanadamu ya mtu yoyote ambayo ataishi baada almaut, baada ya kifo chake, illa alladhi, isipokuwa nyumba ile ambayo kana kabla almauti yabniha, alikuwa akijenga kabla ya kifo chake. Sihadaike kwa jina lako, kwa rafiki yako, kwa babako, kwa ndugu yako, kwa kuwa alikuwa mwema basi ya wewe ni mema, unzaliwa katika familia fulani njema na wewe ni mwema. La, illa alladhi kana qabla almauti yabniha, nyumba utakayoishi ni ile ile ambayo ulikuwa kabla ya kifo chako ukiijenga vipi, ulikuwa sikia raha gani kwa mali yako ndani ya dunia hii. Fa in banaha bikhairin, ikiwa ataijenga kwa khairi. Wal khair kathir, na khairi ni nyingi. Hawezi mwanadamu yoyote anayeweza kusema mimi sina nafasi ya kufanya khairi. Huyo ni mrongo wa hali ya mwisho. Kufanya kheri ni kama au kheri namna zilivyokuwa nyingi ni kama mfano ya nafasi ya kuangalia mbinguni. Nani aweza kukunyima wewe nafasi ya kuangalia mbinguni? Nani atakuzibia mbingu usione? Nani? Nani mwenye nguvu hizo? Mwenyezi Mungu kazijaza kheri nyingi sana. Huwezi kusema kwamba mimi sikupata nafasi ya kufanya kheri. La, ndio hapo tunaambiwa fa imbanaha bi khairin, akiijenga kwa kheri. Ima umeijenga kwa afya yako, ukatumia nguvu zako kusaidia, umetumia mali yako kusaidia, umetumia maneno yako mazuri kusaidia, umetumia fikra zako kusaidia. Fa imbanaha bi khairin, akiijenga kwa kheri, taba Maskanuhu, mtu huyu maskani yake yatakuwa mazuri. Wa imbanaha bisharrin, akiijenga kwa shari, nguvu zako zilikuwa za shari, kusaidia watu katika mabaya, kuumiza wengine, kunyang'anya wengine, kuonea wengine. Kaa ukijua, wa imbanaha bisharrin khaba baniha, atatoka patupu kabisa aliyeijenga hapa katika dunia vibaya. Tusidane, tufanyeni bidii, tuelewe maana zahadatu fi dunia, sio kupiga makamama mijimali nini, wakusanya wala tunfiku shay'an, wakusanya hutoi. Ilmu unayo hufahamishi watu, fikra unazo huzitoi, umezuia wewe tu. Kaa ukijua ni hasara kwa kila mwenye kuzuia, mwenye kuzuia mali, mwenye kuzuia ilmu, mwenye kuzuia fikra, mwenye kuzuia manufaa, ajue yuko katika hasara. Msione mwenye hasara ni wa mali peke yake ambaye hatoi, hata mwenye ilmu akiwa hatoi ana hasara. Kwa hadithi maarufu, yoyote ambaye atavisha ilmu ambaye watu wanahitaji manufaa yake, kesho yaumul qiyama Mwenyezi Mungu atamtia khatamu za motoni. Hii ni ilmu. Je, mali? Je, fikra? Ha? Nguvu nazo. Kwa hivyo hii dunia, kuielewa maana ya zuhudi ni kutumia nguvu zetu, akili zetu, mali yetu, fikra zetu kuyaleta ya manufaa katika ulimwengu. Hiyo ndiyo maana ya zuhudi kwa ufupi sana. Akasema tena Imamu Shafi, faghris usula tuqa, weka misingi ya uchaji Mungu, ma dumta mujtahida, maadamu wewe unajitahidi. Waalam bi annaka, na ujue kuwa wewe baada almauti laqiha, baada ya mauti yako kile ulichokipanda cha uchaji Mungu ndicho utakwenda kukutana nacho. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu al-ghafurur.